Leo tunataka tukuonyeshe brooder ambayo hiyo brooder inatokana na keji tunazotengeneza Mkulima Smart, ambapo sehemu ya keji unaweza ukafanya maboresho kidogo ikawa brooding area kwa ajili ya kulelea vifaranga, na kadri watakavyokuwa wanakuwa ndipo utakuwa unaongeza vyumba au ukubwa. Sasa hii brooder kama unavyoona katika hiyo video ni nzuri kwa sababu inakuhakikishia usalama wa vifaranga vyako, maana unatenganisha vifaranga na kinyesi. Kwa hiyo wakinya yale mavi yao yanadondoka chini, huwezi kuyaona kama unavyoona eneo liko safi. Lakini kitu kingine unasaidia kutokana na vumbi. Kama ungeweza kulelea vifaranga chini kwenye maranda, yale maranda yanazalisha vumbi, yanazalisha uchafu, lakini hii brooder ya Mkulima Smart inakusaidia kupunguza contamination, vumbi na uchafu mwingineo. Lakini jambo lingine la hii brooder, kama unavyoona majiko yamewekwa pembeni na chumba kizima hizo keji zilipo kimewekwa mapazia mazito kwa ajili ya ku contain lile joto. Kwa hiyo room temperature itapanda, itafika 30, 28 hapo, ambayo inafaa kwa wiki ya kwanza kwa ajili ya kulelea hawa vifaranga. Lakini kitu kingine kama unavyoona katika hii video, kuna mifumo ya maji. Vifaranga hawawezi kufikia kwa wiki ya kwanza, kwa hiyo tunatumia vyombo vya kawaida. Lakini baada ya wiki au wiki mbili, vyombo hivi vyote vya kawaida vya maji na chakula tutavitoa. Kwa hiyo wale wataanza kunywa maji kwenye mfumo wa nipple drinking system, lakini baada ya hapo pia chakula watakula kwenye mfumo wa gata, ambapo itawasaidia kuondokana na magonjwa, lakini na wewe mfugaji itakusaidia kupunguza gharama za chakula, kupunguza upotevu wa maji unaotokana na uchafu, lakini vile vile wewe mfugaji utakuwa una usalama na vifaranga vyako na ufugaji wako utakuwa ni bora. Na ndiyo maana sasa hivi tunawashauri wafugaji waame kufuga kwenye ule mfumo wa deep litter, ule wa kufugia chini, basi waingie kwenye mfumo wa cage. Lakini mfumo wenyewe wa cage ni bora wewe mfugaji utumie keji za Mkulima Smart kwa sababu zinakupa faida nyingi ukilinganisha na keji za Mchina, kwa sababu hapo ingekuwa keji ya Mchina, ina maana ungekuwa na keji ya vifaranga tofauti. Baada ya mwezi ungewashusha chini ili wakue, alafu wakianza kutaga ndio uweke kwenye keji za kuku wakubwa. Lakini sisi keji zetu za Mkulima Smart unafugia hapo hapo kuanzia kifaranga kwenye muda wa ukuaji, na wakianza kutaga, mambo yote hayo, umri wote watakuwa kwenye eneo moja la hiyo keji kama unavyoona. Kwa hiyo ukitaka maelezo kamili, tuma ujumbe WhatsApp ili uweze kupata ufafanuzi na mambo mengineyo.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.